Ambayo tumepata nafasi hii ya kuweza kuyachunguza maandiko na kuliangalia neno la Mungu jinsi linavyotuongoza. Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tuna kila sababu Mungu ya kuja mbele zako wakati tunapokwenda kuyaangalia maandiko na kile ambacho Roho umekusudia kutufundisha. Asante kwa sababu utawafungua masikio watu wako na Roho wako katuongoze katika yote, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Siku hii tutapata nafasi ya kuweza kuangalia maandiko machache kuhusiana na mapenzi ya Mungu katika maisha yetu sisi tuaminio katika Kristo itupasavyo kwa habari ya mavazi na mapambo kama wateule wa Mungu. Sasa Biblia katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 31. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 31, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Mlapo, mnywapo, mtendapo neno lolote. Kwa hiyo pamoja na mavazi, mapambo, nini, kila kitu, yote tunayafanya kwa utukufu wa Mungu. Kwa nini tunayafanya yote kwa utukufu wa Mungu? Mtu aliyemwamini Kristo, mtu huyo amekwisha kuwa ni mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu. Au maandiko mahali pengine yasema kwamba hamjue kuwa ninyi mmekuwa hekalo la Mungu na kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Wakorinto wa kwanza sura ya 3. Mtu aliyemwamini Yesu, yeyote anayemfuata Yesu, maandiko yanamtaja kwamba yeye ni hekalo la Mungu. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari ule wa 16 mpaka mstari ule wa 17. Hamjua kuwa ninyi mmekuwa hekalo la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kama mtu akiliharibu hekalo la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalo la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Kwa hiyo mtu wa Mungu anaitwa hekalu la Mungu, na hekalu la Mungu ni takatifu, na mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Na mahali pengine maandiko yanasema kwamba tumtukuze Mungu katika miili yetu, maana tumenunuliwa. Tumenunuliwa kwa damu ya thamani, damu ya Yesu. Sisi si mali yetu wenyewe tena. Mtu aliyeokoka, mtu aliyemwamini Kristo, maandiko yanasema kwamba si mali yako tena wewe. Tumesalimisha maisha yetu kwa Yesu. Bwana Yesu ni Mwokozi na mkombozi wa maisha yetu. Ametutoa dhambini, tumemwamini. Kwa hiyo sisi si mali yetu tena wenyewe, tumenunuliwa. Na kama tumenunuliwa, hatuna amri, hatuna mamlaka kinyume na matakwa ya yeye aliyetununua ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo ukiangalia katika Wakorinto ile wa kwanza sura la 6 na mstari ule wa 19 mpaka 20, Biblia hapo inaeleza jinsi ambavyo Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 mpaka 20, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Mungu, mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Mungu ajipatie utukufu katika miili yetu, katika vile ambavyo tunaviweka katika miili hii, mavazi tunayovaa, kila kitu ambacho tunakiweka katika mwili huu lazima tukiangalie kwa makini. Ndio maana ni muhimu sana kama watu ambao tunakwenda mbinguni tukajiangalia sana muda huu tuwapo duniani kama wageni, kama wapitaji, wasafiri, jinsi itupasavyo. Katika siku za karibuni nimeiona clip moja katika mitandao ya dada mmoja ambaye amevaa mapambo mengi sana, na kwa hakika anachokizungumza ni kama ana challenge, anazungumza na sisi Wakristo. Anasema kwamba kwa nini watu wengi wanamsumbua katika mtandao, wanamwambia sio aokoke, aende kwa Yesu, aokoke aende kwa Yesu. Sasa yeye amejiweka wazi kwamba yeye ni mtu wa upande mwingine, na anaeleza jinsi ambavyo Wakristo wengi hawajui hata mapenzi ya Bwana wao waliomwamini, hawajui hata matakwa ya Mungu jinsi ya kuvaa. Na yeye mwenyewe kwa sababu amevaa mapambo mengi na mambo mengi, Anaeleza jinsi ambavyo mtu ambaye amemwamini Mungu, Mungu hapendi vitu vile ambavyo yeye amevivaa. Labda tuione klipu hii fupi na tusikilize na tuone jinsi alivyo na jinsi anavyozungumza, alafu tutaendelea na kile ambacho nataka kukieleza hapa leo kwa ufupi.
Hi everybody, I greet now. May your day be blessed. Today we are going to talk about spirituality. Yes, just like every other day. I have been receiving a lot of comments lately and messages saying that give your life to Christ. Is God not enough for you that you have to be doing this? Please, Jesus loves you. God loves you. Come back to God. And so on. Well, I want to enlighten you on something that I'm very sure you do not know. As a Christian, do you know how you are supposed to dress and what you are supposed to wear? Let me show you a picture. If you look up here, this is how you, as a real Christian, is supposed to dress and supposed to look like. Because God said you should only wear a white garment and let your heart be clean. God did not say you should wear earrings, you should wear fashion things, you should wear wig, you should do your hair, you should do your nails, you should wear fashion things and wear perfume. Because do you know who owns all these fashion things? Who owns all those perfumes? Who owns all those flashy things that you are wearing? Welcome to our world. Welcome to the kingdom of the Marines, the kingdom of Mami Water. If you did not know, know it now, that Mami Water is the owner of everything that is beautiful. Everything like nails, flashy things, chains, earrings, perfumes, mirrors, things that have to do with beauty, makeup. So if you are a Christian and you really give your life to Christ, baby girl, do not complain on my wall. All right? And do your thing as a real Christian and stop deceiving yourself. Because you are just deceiving yourself. Because if you are in love with makeup and you like all those things, then you are welcome to my kingdom. Yes, this is why most of you are looking for solution. You do not know where you're coming from. You Christian people that always disturb people like us, give your life to Christ, give your life to Christ. Do you see any of us going to people's pages, insulting people, forcing people to come to our kingdom? No, we do not do that. But why is it that you Christian people, you cannot mind your business? You cannot mind your business. You always prognose and stick your nose, your dirty nose, into people's business. Be telling us rubbish to come and do what? You that is wearing makeup, you don't know the Bible. Even most of the pastor wife, this is what they are wearing. They don't know the Bible. They think they know, but they don't know. Because the owner of flashy things, beautiful things is marine. Mami Water have it. So if you really, you are a pastor wife or a pastor, know how to preach very well and stop preaching nonsense. Tell them the truth that the owner of all these beautiful things is not God, it's the marine world. So, my lovely people, if you like all those flashy, flashy things, then you know where you belong. And if you do not belong and you wear it, they might possess you because you look beautiful, you look handsome. So if something like marine is disturbing your life, check it very well. You're going to church and you're wearing our things. No, no, no. Don't do that.
Because if you do, you will be initiated. Yeah. Thank you for listening, guys. Have a great day ahead.
Sasa unaweza kuona jinsi ambavyo anaeleza kwamba vitu hivi, mapambo haya, vitu hivi vizuri vizuri, hata anaonyesha kwamba ni heleni. Anaeleza jinsi ambavyo mawigi, maurembo haya ya kila namna, mapambo ya kila namna, vitu hivi, anasema vitu hivi vina asili yake, havitokani na Mungu. Yuko yeye ambaye anavimiliki. Anaongea kwa lugha ya Kiingereza, lakini hivi ndivyo anavyoeleza kwamba hivi vitu havitokani na Mungu. Hivi vitu ni vitu ambavyo vinatokana na ulimwengu mwingine, na ulimwengu mwingine ambao anaelezea hapa sio mwingine, ni ulimwengu wa shetani. Na anaeleza jinsi ambavyo wako wanaomiliki na kwamba Wakristo hawapaswi kuvaa mavazi kama hayo, kwa sababu sivyo yalivyo mapenzi ya Mungu wao, isipokuwa ni mapenzi ya Mungu wake yeye. Anaeleza hivyo, na kwamba wale wote ambao wanatumia vitu vya namna hiyo basi wajue kwa dhahiri kwamba ni watu ambao si watu wa Mungu, lakini ni watu ambao wanachukua na kuvaa vitu ambavyo vinatokana na ulimwengu mwingine wa shetani. Na anaelezea mambo ya makucha. Leo tunaweza kuona watu wanaweka makucha ya bandia, wanaweka kope za bandia, wanavaa nywele za bandia, wanatengeneza miili yao na vitu vya namna hiyo, wanajitengeneza na kujibadilisha ngozi zao, wanajichubua na nini. Anaeleza vizuri sana yule dada kwamba hivyo vitu haviwapasi watu walio Kristo, na kufanya hivyo ndiyo maana sasa wanajikuta wanakuwa wanamilikiwa, wanapata uvamizi wa nguvu za giza namna hiyo, kwa sababu wanatumia vitu ambavyo haviwahusu, vitu vilivyo vya kipepo, na pepo moja kwa moja mtu wa namna hiyo wataingia kwake na kumtumikisha. Lakini sisi tunaangalia zaidi maandiko. Maandiko yanathibitisha jinsi ambavyo mtu wa Mungu hapaswi kuvaa hivyo, hapaswi kutumia vitu hivyo. Tukija katika Biblia, katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya pili, Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa 9 mpaka mstari ule wa 10. Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa 9 mpaka wa 10. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu mzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Unaweza kuona Biblia hairuhusu wanawake kujipamba kama anavyoonekana huyo dada hapo, kwa sababu wanawake au kwa ujumla wetu watu wote tu, hata wanaume, tunatakiwa kuwa na mavazi ya kujisitiri, mavazi yasiyoonyesha uchi, mavazi yasiyokosesha watu wengine, si kama jinsi ambavyo watu wengine wanavaa mavazi ambayo wanaacha miili yao ikiwa wazi, wanaacha vifua vikiwa wazi, wanaacha mapaja wazi, wanavaa nguo za kuonyesha utupu wao. Namna hiyo ni kumkosea Mungu. Mungu hajaruhusu mavazi ya namna hiyo. Mtu anapokuwa anavaa namna hiyo, moja kwa moja, kama jinsi ambavyo huyo dada anavyoelezea kwamba si mavazi yampasayo mtu wa Mungu. Huyo ni kama tu huyo sio msingi wetu hasa wa somo hili, lakini nimemweka tu ili watu wapate kuona. Unajua Mungu siku hizi za mwisho hizi anafunua mambo mengi yaliyokuwa ni ya sirini, Hata anaachilia upande wa hao walikuwa wanajificha na kufanya siri, mambo ya nguvu za giza. Mambo hayo sasa hivi yanawekwa wazi, yanawekwa wazi. Watu sasa hivi wanafanya mambo ya nguvu za giza yanakuwa wazi. Tunaweza kuona sasa hivi hata watu wengine wanaelezea jinsi ambavyo kama wanataka pesa, sijui pesa kwa njia za nguvu za giza, pesa sijui za majini, wanataka kujiunga sijui na vyama hivyo vya siri vya mashetani. Sasa hivi matangazo yako mitaani, sababu ni wakati wa mwisho. Mwenye masikio na asikie. Vitu Mungu anavifunua yale yale ambayo mwanzo tulikuwa tunajifunza tu, lakini sasa anazifunua siri hizo. Hata wao wenyewe sasa hivi wanajitokeza hadharani, wanaonyesha mambo yao kama hivyo, na ni ili tupate kujua kwa yakini kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Sasa mavazi hayo ya kuacha mwili wa mtu unakuwa wazi, ndio mavazi ambayo yanatajwa katika Biblia kwamba ni mavazi ya kikahaba. Mavazi ya kikahaba, yako mavazi ya kikahaba. Watu wengine wanasema kwamba unajua Mungu haangalii mwili, Mungu haangalii mavazi. Sio kweli. Ni nani ambaye aliwatengenezea mavazi ya ngozi Adamu na Hawa, ambao pale mwanzo wao wenyewe walitengeneza mavazi ya majani?
Lakini Mungu akawatengenezea mavazi ya ngozi ambayo yalikuwa yanasitiri zaidi mwili wao kuliko mavazi ya majani. Majani yanawezaje kusitiri mwili? Lakini ngozi, tunafahamu jinsi ambavyo ngozi inaweza kabisa ikashonwa yakawa ni mavazi ambayo yanamsitiri mtu katika maisha yake. Kwa hiyo mavazi yoyote yale ambayo hayamtukuzi Mungu, ya kuacha mwili wazi, mapaja wazi, vifua wazi, hayo ni mavazi ambayo kibiblia yanatajwa kwamba ni mavazi ya kikahaba. Katika kitabu kile cha Mithali, Mithali sura ile ya 7 mstari wa 9 mpaka wa 10. Mithali sura 7 mstari wa 9 mpaka wa 10. Wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane gizani, na tazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo. Mavazi ya kikahaba. Kwa hiyo Wakristo hatuwezi kujitetea kwamba sio haya mavazi yanakwenda na wakati. Mungu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Mungu haendi na wakati. Mungu habadiliki, neno lake halibadiliki. Na kumbuka, siku ya mwisho hukumu haitakuwa inazingatia wakati kwamba tuliishi wakati gani. Hapana, hukumu itakuwa inaangalia neno la Mungu. Watu wote tutahukumiwa sawa sawa na neno la Mungu. Hata katika waraka ule wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 5, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 5, bado maandiko kwa mashahidi wawili au watatu neno lithibitishe. Mahali hapo tunaona pia jinsi ambavyo bado tunasisitiziwa kwamba mavazi yetu yawe ni mavazi ya kujisitiri, na tena tusiwe watu wa kujipamba kwa nje. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 5. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Neno la Mungu liko wazi sana. Kinachoendelea hapo ni ukaidi tu wa wanadamu, kwa sababu Mungu hakuna kitu ambacho amekiacha katika maandiko asituelekeze. Jinsi ambavyo mwanamume haimpasi kuvaa mavazi ya mwanamke, mwanamke haimpasi kuvaa mavazi ya mwanamume, ndivyo Mungu anavyosema, tofauti kabisa na tunachokiona sasa hivi katika maisha ya wanadamu, jinsi ambavyo sasa huwezi kupambanua yupi ni mwanaume, yupi ni mwanamke, yapi ni mavazi ya mwanamume, yapi ni mavazi ya mwanamke. Katika kitabu kile cha Kumbukumbu ya Torati sura ile 25 mstari ule sura 22, samani, Kumbukumbu 22 mstari wa 5, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Leo ni nani ambaye anaweza kukaidi? Unajua watu au vijana wa karibuni hapa wanaweza wasitambue sana jinsi ilivyokuwa miaka michache kule nyuma. Mavazi kama suruali, suruali zilikuwa za wanaume, wanaume ndio walikuwa wanavaa suruali, lakini miaka ya karibuni tu hapa, kwa sababu ya mabadiliko na huo ukisasa ambao tunaozungumzia, ndio ambao umeleta wanawake kuvaa suruali zinazobana, suruali zinazoonyesha maumbo yao, suruali za ajabu ajabu namna hiyo. Suruali zilikuwa ni mavazi ya wanaume, lakini si suruali tu. Sasa hivi wadada wengi wameanza kuvaa na kaptura. Makaptura sasa hivi yameanza kuenea namna hiyo, na ukiwaambia kwamba hakuna, unajua kuna kaptura za wanaume, kuna kaptura za wanawake. Hapana, Mungu amesema tuvae mavazi ya kujisitiri. Mavazi kujisitiri. Mavazi ya kujisitiri ni mavazi yasiyoonyesha uchi, mavazi ambayo hayaonyeshi viungo vile vya ndani. Unavaa kaptura, mapaja yote yako nje, maana yake nini? Unavaa nguo ambazo zinabana mwili wako, huko ni kuwakosesha wengine, na ole wake mtu yule afanyaye mambo ya kukosesha. Biblia inazungumza hivyo. Kwa hiyo ikiwa wewe ni mtu wa Mungu, unampenda Mungu, acha kusikiliza maoni ya wanadamu, maana hatuwapendezi wanadamu, tunampendeza Mungu. Ndio maana Paulo mtume akasema, ni nani ninayemshawishi? Ni nani? Kama ningalikuwa na washawishi wanadamu hata sasa nisingalikuwa mtumwa wa Kristo. Lakini kwa sababu ameokoka, ameitwa kumtumikia Mungu, amekubali, Anasema maisha yake ni maisha ambayo anatafuta kumpendeza Mungu. Watu wengi leo wanafanya mambo ambayo yatawapendeza wanadamu wenzao. Wagalatia 1, Wagalatia sura ya kwanza mstari ule 10. Maana sasa je, ni nani? Maana sasa je, ni wanadamu ninaowashawishi au Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo. Singekuwa mtumwa wa Kristo. Mtu aliyeokoka anatafuta kumpendeza Mungu. Na wakati anampendeza Mungu, kama itawapendeza wanadamu, vema. Kama maisha yake kumpendeza Mungu hayatawapendeza wanadamu, hiyo si kitu cha kuangalia. Lakini mtu anayekwenda mbinguni, huyo anatafuta kumpendeza Mungu na si wanadamu. Maana hatutafuti kuwapendeza wanadamu, lakini tunatafuta kumpendeza Mungu. Kwa hiyo mpendwa, kwa neno hili fupi na hata kwa ushahidi wa maandiko, na zaidi sana sasa hivi Mungu anafunua siri iliyokuwa sirini. Wale waliokuwa mawakala sasa wako wazi kabisa, wao ndio wanaanza kuwahubiria Wakristo na Wakristo bado hawaelewi. Sijui tutapataje kupona, sijui. Lakini hilo ndio neno la Mungu kwa kifupi, na Bwana akubariki sana unapolitafakari. Ni neno la Mungu hilo, wala sio maoni yangu, wala sio mawazo yangu. Nimekupa na maandiko, na Bwana akusaidie, Roho wake akuongoze. Bwana asante kwa sababu hili neno lako. Wabariki watu wako ambao wamelisikia, na tena Roho wa Mungu uwaongoze katika jina la Yesu.